Usiwaze. Odi jamani, odi.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante, habari zenu hapo?
Salama.
Dada, shikamoo.
Karibu.
Karibu, msiogope kama.
Karibu, naona kuna mgeni.
Ah. Sasa hapa niko na shida moja. Sina simu kwa kufunga.
Sawa.
Sasa hapa bwana dada, ila za hapa salama.
Salama.
Kati ya kusubiri hivi. Naomba kwa tu nisaidie dada yangu. Hapa kuna kijana huyu kama unavyomuona hapa. Huyu kijana ni yatima maskini yani. Yaani nikupe tu historia yake fupi, maana kuna kipindi nilikuwa njiani mara yani anatangatanga, yani maisha yake ni ya kusikitisha kiufupi. Nikakuta tena siku mara pili amelala katika minazi. Nikaona isiwe kesi, ngoja nipeleke pale nyumbani kwa mke wangu nilivyoishi naye. Ila sasa nilifika pale mke wangu naye akawa anamtaki, kelele kibao, anaona kama mimi namsaliti, sijui labda mtoto wa nini, yani mambo kibao akawa anasema. Mimi nikamwomba alale pale kwa siku moja, akaa pale kwa siku moja, nikasema kesho acha nikajaribu kuomba dada yangu pale, akaenea siku mbili tatu, unaona? Ila kuna kisa alinielezea kuhusu juu ya familia yake, ndio kilifanya kiniguse mimi nimsaidie huyu mtoto. Unaona, wazazi wake walikufa na walipouliwa ni kwa sababu mambo ya malimali, yaani mambo ya utajiri utajiri. Ila anasema huyo mtu anamjua na bado yuko katika kijiji hichi. Ila mimi nataka nimsaidie, ndio maana nikaa kae hapa kwa siku 3 nianze kufanya uchunguzi nijue namsaidiaje.
Sawa, haina shida. Ndugu wangu karibu, lakini sasa ndugu wangu pamoja na kupokea inabidi nichukue maamuzi ya kwenda kwa uongozi.
Ndio.
Niende kwa mjumbe ili aweze kujua kwamba tuna mgeni hapa nyumbani, sababu inaweza katokea sintofahamu huyu binadamu anaweza akaumwa au akafa akapeleka wapi? Mjumbe akijafikisha kwa tunafanyaje? Mi kwangu haina shida, nakula kalala kwa hizo siku ulizozisema wewe, ila sasa kwa ajili ya kupata kwanza utaratibu, tuende kwa mjumbe mbele, maana kuna mgeni nyumbani, atakitokea sintofahamu, taarifa mjumbe anazo, sawa.
Ndio. Ndio.
Basi haina shida, nimempokea.
Haya, nimemuita mtoto
Ah, huyu kama nilivyokupa maelekezo, yaani maelekezo yake mtoto ni yatima, wazazi nini, unaona, ana sehemu maalum, ndio mimi nimemchukua, ila kisa ilichonipa wazazi wake wameuliwa, kwa mimi nipo katika harakati ya kumsaidia, kuna mambo fulani fulani naweka sawa, ila mtajua kiundani zaidi.
kama kwa kusaidia bado sawa.
Ndugu zake yani wote wamempelekeza, ana ndugu ana yoyote yani, ndio maana atangatanga huku mtaani. Kwa sio mbaya, nimsaidie.
Jambo la heri tu.
Msogo wangu haina shida.
Haina
Kwa siku mbili tatu hizi, ila tupate kwanza utaratibu kwanza kwa mjumbe, ndio maana nimeongea twende kwa mjumbe, tusianze kuchukua tu mfumo wa kukimbia kumweka hapa nyumbani, kuna mengine. Kwa hiyo tukipeleka kwa mjumbe kule, kuna yeye ataweza kujielezea vizuri kwamba familia yake iko wapi, anatokea wapi, binadamu kuja kapata na majanga mengine. Ndio hivyo shida.
Ah,
Unasemaje?
Hamna shida, nimesema jambo la heri tu.
hilo nao neno hilo.
Karibuni. Karibu mtoto, umesikia? Msikie kwa nyumbani eh?
Usiwaze kijana, msikie hapo, taka kwa amani. Huyu dada yangu, huyu shangazi, sawa? Eh. Basi ngoja mimi niwaache.
Haya, salimia wiki yangu.
Mm. Sawa, yupo.
Haya.
Unaweza ukaenda hata kuoga, angalia jisikie vizuri, sasa utundu tundu, acha ukorofi na magari, sawa?
Haya.
Eh.
Nini? Umeamka tangia asubuhi hata kuoga hujaoga. Tangia juzi ulivyokuja mkuja na nguo zako hizi na umekaa mpaka sasa na umeambiwa ukaoga ubadilishe nguo. Ushazoea maisha yako kichokola eh? Eh? Sasa sijakwambia kitu. Humu ndani huna machokola wenzio. Yaani kama unakaa muda wote unasononeka kwa ajili ya wazazi wako, sio kujawaua wazazi wako. Wema wetu tu. Kama hapa pema kushindwa, uondoke huko. Makaburini kwa ajili ya wazazi wako, usituletee uchulo, umesikia wewe? Umenisikia? Eh? Kama pema kushinda utaondoka. Nadhani umenisikia vizuri. Na uliambiwa tangia asubuhi uoge, ubadilishe nguo jaba za ulisi wewe. Hizi nguo za ulisi. Sasa nakwambia hivi, naingia ndani, nikitoka wako nikuta bado hujaoga. Utanitambua mimi ni nani? Pumbavu.
Na mbona lia? Eh? Shida nini? Yaani, vipi yani? Kwa nini? Hii sasa.
Amenisengenya, ameniambia mimi ni chafu, mimi sijaoga, amenisema.
Sasa inakuwaje? Ni nani? Ni dada au ni shangazi?
Sasa kwa wakati wazazi wangu kaburini.
Sasa ni maneno gani hao wanakuambia tena shangazi? Ila usiwaze, sawa? Sasa kwa nini wewe hujaoga tangu muda ule nimekuacha pale, kwa nini hujaoga? Nguo zile zile. Eh? Ila usiwaze, sawa? Msikie kijana, usiwaze. Kwa sababu hata hivyo nguo huna. Acha mimi kesho nitaenda mjini nitakuletea nguo, sawa? Utapata kubadilisha nguo, sawa? Sasa kwa nini wanakusema? Mimi nadhani kwa nimetuka sana kuja huku tena sana. Ila dada yangu mwana dada yangu sipo fresh, nini anapokea safi. Ila umekula?
Mm.
Sawa. Sasa sijui nao huku ndani kuna ukiacha mimi naona nao, sawa? Au tuingie huko ndani.
Mambo kidogo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Ah, mazingira ya ndani hivi. Basi, kama nimekuta muda.
Nielewe.
No.
Hivi tuelewe.
Kama nimekuja hujanichangamkia hivi.
Unataka nichangamkeje yani kwa mfano? Umekuja kama ulivyo hivi. Nikuchangamkeje? Huna hata kipaseli wewe. Haya, nakuchangamkeje?
Subhana.
Kila ukija wewe hata kipaseli huna. Waje hivyo hivyo. Nakuchangamkeje?
Mbona simu zinaita